Morocco iliibuka kidedea kwa Afrika na kuibua fahari kubwa miongoni mwa mataifa ya Kiarabu baada ya kuongoza kundi lililokuwa na timu za Croatia na Ubelgiji na kuwaondoa mataifa mengine mawili yenye nguvu zaidi Ulaya, Uhispania na Ureno katika hatua ya mtoano. Wachezaji wao waliwapa shida Ufaransa. Cha kustajabisha, bao la Hernandez lilikuwa la kwanza kufungwa dhidi yao na mchezaji wa timu pinzani katika dimba hilo. Lingine lilikuwa ni la kujifunga wenyewe na lilipatikana katikati ya safu ya ulinzi iliyolazimishwa kubadilika kutokana na majeraha kwa walinzi wawili bora wakati wa Morocco. Mchezaji Nayef Aguerd alikuwapo mazoezini akipasha misuli moto, lakini hakuonekana katika mechi hiyo kucheza, huku nahodha Romain Saiss alidumu kwa dakika 21 pekee kabla ya kuchechemea kutokana na jeraha la misuli ya paja. Huku akiwa na majonzi ya kufungwa bao 2-0, washabiki wa Morocco bado walijisikia fahari na mafanikio ya timu yao kwa timu ya kwanza barani Afrika kufika nusu fainali ya kombe la dunia.
الهزيمة مع ضد فريق
Licha ya kushindwa kwetu dhidi ya mabingwa wa dunia, hatukukatishwa tamaa kwa sababu tuna timu kubwa na imara. Kusema ukweli, timu ya taifa ya Morocco imefanya vyema kwenye kombe la dunia.
قوي، وصراحة يعني المسار ديال الفريق الوطني.
ديال المنتخب الوطني راهم شرفونا بهذا الاداء.
Tulikuwa na matumaini ya kufika fainali, lakini ndoto hiyo haikutimizwa. Hata hivyo, licha hayo, timu ya Morocco ilifanya vyema katika kombe la dunia. Tunawatakia mafanikio mema katika mashindano yajayo.
نوصلوا لواحد ال niveau اللي هو ما حسن.
Morocco sasa itacheza mechi ya kuwania nafasi ya tatu dhidi ya timu ya Croatia kwenye uwanja wa kimataifa Khalifa siku ya Jumamosi. Ufaransa nao na Kylian Mbappe wanarejea kwenye fainali ya kombe la dunia kwa ajili ya mechi inayosubiriwa kwa hamu ikipambanishwa na Lionel Messi baada ya kumaliza mbio za kihistoria za Morocco kwenye michuano hiyo mikubwa zaidi ya soka duniani. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Doha, Qatar.